Mamia ya waumini wameitaka serikali kubadilisha uamuzi wake wa kufutilia mbali usajili wa kituo cha New Life Prayer Center na kanisa la mchungaji maarufu Ezekiel Odero. Waumini hao walimiminika katika kanisa lake ili kupata chakula cha kiroho licha ya marufuku ya serikali. Kulingana na notisi ya msajili wa vyama ya Agosti 18, serikali ilifutilia mbali usajili wa kanisa la mchungaji Ezekiel pamoja na mshukiwa wa kiongozi wa dhehebu la Good News International, Paul Mackenzie.
Sob a acusação de terrorismo.
Mackenzie anahusishwa na uendeshaji ibada ya imani potovu ambayo imesababisha maafa ya zaidi ya watu 450 na wengine zaidi ya 700 kutojulikana waliko kwa kushawishiwa wafunge hadi kufa.
Na floresta de Shakahola chocou o país.
Nabii David Owuor ambaye inasemekana anamiliki kanisa la Outreach amejitenga na dhehebu hilo na vilevile kukana madai yana uhusiano na Paul Mackenzie kivyovyote. Msajili huyo wa vyama alisema makanisa hayo yalifutiliwa mbali mnamo Mei 19 mwaka 2023. Hata hivyo, Pastor Ezekiel na mkewe waliendelea na mahubiri yao katika kanisa lao la Mavueni, kaunti ya Kilifi. Hata hivyo, waendeshaji biashara nje ya kanisa hilo walilaani serikali kwa kufutilia mbali usajili wa kanisa hilo.
Mimi binafsi nilikuwa niko jobless. Alipokuja hapa Ezekiel, ikabidi tukaanza biashara ya kulalisha watu sababu watu tulikuwa na mahali kwa kulala. Sasa ikifungwa kanisa, ikifungwa kama leo, mimi nitarudi jobless na nitabaki mtaani, nitakuwa sina kazi yote. Maanake nilianza kujenga pale zile nyumba za Ezekiel before nije huku nianze biashara. Nilianzia pale kujenga zile nyumba, nikapata capital, ndio nikaja side nikapata plot, nikajenga hizo biashara. Sasa kama kanisa itafungwa kama leo, youth kama mimi nitapata shida, nitakuwa jobless. So far hapa mahali ilikuwa kuna hiyo ya bodaboda. Ezekiel alipokuja kuna kama bodaboda 100 walikuja hapa kupata ajira na kupata kipato cha kila siku. Sasa kama kanisa itafungwa, fikiria wale watu 100 watakuwa wako wapi? Watakuwa jobless na ni kama uhuni utaanza tena mtaani, sababu walikuwa kwa jobless, wana kazi ya kufanya. Sasa kanisa ikifungwa kama leo, wale watu 100 watakuwa mtaani wanarandaranda na hawatasaidika. Kwa hiyo serikali iangalie.
Mchungaji Ezekiel alihusishwa na Bwana Mackenzie ambaye anadaiwa kuwalazimisha wafuasi wake kufunga hadi kufa ili kukutana na Yesu.
Kim.
Mwinjilisti huyo mwenye utajiri mkubwa anajivunia wafuasi wengi ndani ya Afrika Mashariki akiwa na waumini kutoka madhehebu yote kama vile ya Kihindu, Kiislamu na Kikristo. Anachunguzwa kwa tuhuma nyingi za ulaghai, utakatishaji wa fedha, mauaji, kusaidia kujiua, utekaji nyara, itikadi kali na ukatili wa watoto.